Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Msanii wa hip hop kutoka nchini Tanzania Roma anahoji juu ya kifo cha rapa mwenzie kutoka kule nchini South Africa AKA. Roma ametia neno sasa hivi ni siku mbili tangu kutokea kwa kifo cha rapa mwenzie kutoka kule nchini South Africa AKA ambacho kilisababishwa na kupigwa risasi. Sasa Roma kama kuna mambo ambayo hajaelewa hivi juu ya kifo cha rapa mwenzie AKA, na hivyo ameona avunje ukimya na kuuliza maswali kwa FBI. Roma ameuliza maswali ambayo mimi nitaenda kusomea kile ambacho Roma ameuliza kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia blog mbalimbali na account za waandishi wa habari wameanza kutumia tweets yake kuposti kwenye mitandao ya kijamii ili labda kupata majibu ya kile ambacho Roma amehoji juu ya sakata hili la kifo cha AKA. Kama unafuatilia hii story ya AKA, ni tayari umeona videos zinazoonyesha tukio lilivyokuwa pale nje ya ule mgao ambao AKA alikuwa anapata chakula cha jioni na washikaji wake. Sasa stories zinaeleza kuwa watu wawili ndio waliuawa kwenye huu mchakato wa AKA. Sasa baada ya watu wawili kuuawa, video inaonyesha kuwa muuaji alishoot risasi moja tu na alimshoot AKA, lakini pia kuna mshikaji wa AKA ambaye anaripotiwa kwamba na yeye alipoteza maisha hapo hapo na yeye pia kwa kupigwa risasi. Sasa Roma hapa anahoji, anauliza Twitter FBI, ile CCTV footage ya AKA ukitazama mbona ni kama muuaji alifyatua risasi moja tu, imekuwaje wamekufa watu wawili na mmoja kujeruhiwa? Risasi moja inaweza kuwapata watu watatu at the same time. Hivyo ndivyo Roma amehoji kupitia ukurasa wake wa Twitter. Kwa hiyo bado maswali ni mengi na Roma hilo ni swali lake kwa FBI na tujafahamu ifuata mpa majibu vipi. Lakini kwenye hii tweets ya Roma kuna watu baadhi ambao wameweka comment zao. Kuna mtu kama Kiduku amesema hapa, amemtag Roma akasema kuna msela mmoja alimfukuzia mshikaji baada ya kumpiga AKA Shaba, inawezekana huyo naye alilimwa mashine, huyo majeruhi ndio sijui. Lakini hapa chini pia kuna comment nyingine ya mshikaji anaitwa Brocas Kadabra anasema kwenye ile clip jamaa aliyemuua AKA alifyatua risasi mbili, moja ilimpata kichwani AKA na nyingine ilienda kwa yule jamaa mwingine, lakini upande wa pili kulikuwa na muuaji mwingine kavaa nguo nyeusi. Pia bila kusahau katika watu wa karibu wa AKA alikuwepo mchora ramani wa muuaji. Hivyo ndivyo walivyo comment. Hizo ni comment baadhi kutoka kwenye tweets ya Roma ambayo amewahoji FBI kuhusiana na kifo cha huyu rapper kutoka South Africa AKA. Waona comment gani? Jaribu kuweka comment yako ili tuweze kuisoma comment yako, tuweze kujua ni vipi ulivyoelewa ile video clip ya mauaji ya rapper AKA kutoka kule nchini South Africa. Lakini hiyo ni kutoka kwenye tweets ya Roma upande wa Twitter. Yeye amehoji kwa FBI waweze kumueleza ni jinsi gani risasi moja ambayo imefyatuliwa na yule anayeaminika kuwa ndio muuaji wa AKA, lakini majeruhi mmoja na vifo vyo viwili. Weka comment yako kama umeisoma vizuri ile video na kuna kitu umekipata, lakini pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu na tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.